Karibuni, karibuni. Leo mfika huku.
Nafika.
Wanahabari nyinyi.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibuni sana, karibuni, karibuni sana.
Sawa, shukran.
Mariam, vipi hali?
Alhamdulillah, kitambo, alhamdulillah, shukuru.
Mzima, una neno kitambo na umpendeza.
Shukran.
Karibu. Vipi hali?
Nashukuru na wewe.
Alhamdulillah.
Kila siku naona wahangaika.
Nakwambia ukiwa mama lazima utahangaika. Uhakikishe watoto wako wako sawa. Ndio maana mimi hata baada ya elections bado utaniona tu mbio mbio. Wengine waniuliza kwani hujamaliza elections wewe? Hujamaliza campaign? Naambia si campaign. Ukishachaguliwa lazima uende mbio.
Mimi kwanza nakuhongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho unafanya mpaka unakuwa kiongozi bora kiasi hiki?
Ukuruba na watu. Wajua ukitoka maisha ya chini, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nitoka maisha ya umaskini sana. Kwa hiyo mimi nawaelewa. Na mtu akikukurubia kila wakati, ukiwa na kilio walia naye, ukiwa na furaha mwafurahi nyote, ukiwa na shida waenda ukasaidia mahali ambapo waweza kutatua. Kwa hiyo mimi yani mwenyewe kwanza nawashiki watu wangu sana, nawapenda sana. Ndio maana hata pia siwezi kukaa mbali nao, nikiwajulia kila wakati nasikia raha sana. Na wenyewe pia wamezoea. Manake utakaa hata ukisema utakapumzika, alo mama, tukina mama tunkutana huku twavunja kibenki, utatoka utoki.
Udhoka.
Kile kisumnu umekiweka hapo, asema acha nikawaweke wenzangu. Naam.
Kufika hapa najua sio rahisi, kuna panda shuka zake.
Naam.
Hii safari ya nini ya siasa ilianza vipi?
Mimi kwanza nilikuwa si mwanasiasa. Na mimi nilikuwa napenda sana mambo ya dini, kulea mayatima, kuangalia wajane, kwa sababu mimi nimekuwa katika recruitment industry. Na kabla ya hapo kuna maisha kabla hapo ndo nikafika hapa, na kule nyuma tulikuwa maskini sana.
Naam.
Kwa hiyo katika pita pita zile shida shida nyingi za maisha, sisi tulikuwa hata hatujui yani uniform ati sijui pea mbili, ile moja umeraruka umeshona shona ile mpaka mwalimu akikuchapa mwenyewe akwambia lala chini, uchape mwenyewe akuhurumia akwambia inuka. So tulikuwa na maisha ya shida sana, na nashukuru mamangu alituzoesha vizuri sana. Hatukuwa watu wa kwenda kuombaomba nini, kile kidogo hata kama ni sturungi, sturungi yake ilikuwa ya karanga sukari alafu ika maji.
Najua hiyo.
Awadanganya, lakini twanywa kisha tuimba na kaswida pale nini, maisha yetu ilikuwa very humble. So from there ndo nikaja nikamaliza high school.
Ulisomea wapi? High school.
Nilisomea Bishop Sulumeti Girls. Hiyo iko Kakamega County.
Kutoka Mombasa mpaka Kakamega ili
Baba alitoka huku, babangu alikuwa ni kadhi na sheikh. Kwa hiyo akatoka kama kadhi Western Nyanza Province akaenda kuwa kule kufanya kule. So alivyokwenda kule naye mamangu kule ndo shaelewa ndo kwao, nyanyangu ni Mbaluya mzaa mama.
nyumbani.
So na kule pia alienda akasettle na babu. Babu sio wa kule, babu pia ni wa huku. Lakini naye alienda wakati wa reli kujenga reli na akaoa nyanya kule wakakaa wakasettle. So baba alivyokwenda kama kadhi Western Nyanza Province ndo alimpata mama akamuoa na akasettle kwa sababu alihudumu kule sana. Kisha alikuwa pia ofisa katika magereza, so alikuwa na multitask. Kwa hiyo alikaa sana kule, akakaa Kodiaga, akafanya Kodiaga miaka mingi. Tumesoma kule kuanzia nursery, ushaona, mpaka high school, lakini nyumbani ni Matangoni, Kilifi.
Matango napajua. Kumbe ndo nyumbani wewe.
Mkauma. Lakini sasa kule ndo tumekaa sana ujombani, tasema ujombani, lakini ndo nyumbani pia kwa sababu baba alijiestablish pale.
Ndio nyumbani.
Kwa hiyo tumekaa sana kule, nikasoma kule, nikapata enough exposure. Baada ya mambo pale nilisafiri nikaenda Arabuni, kazi za nyumbani. Unajua maisha vile ni ngumu. Yes! Nilikuwa kazi za nyumbani, mimi nakufutia na kusafishia mimi nyumba inang'ara hivi.
Hujamaliza.
Nilikuwa Arabuni, Saudia.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi wakati huo?
Wakati huo tulienda na mshahara ilikuwa 16,000 ya Kenya, ambayo ilikuwa ni 800. 600 ama 800 kitu kama hicho. So nikakaa kaa, ilikuwa si rahisi. Si rahisi kwa sababu kazi ni nyingi.
Naam.
Kazi kule huwa ni nyingi sana kwa sababu majumba yao makubwa, nyinyi mwaelewa sisi maisha yetu ya Kenya, 2 bedroom ama 1 bedroom tayari ushafika. Lakini kule sitting room ziko 4, bedroom sijui ziko 12, sijui manini, vyoo viko sijui vingapi. So pole pole miezi mitatu ya kwanza ilikuwa shida.
Ilikuwa shida sana, sijazoea, nilikuwa nikikaa nalia, wajua najiuliza nitapita miaka 2 kweli.
Hujazoea.
Lakini kila nikifikiria matatizo ya nyumbani, mara napigiwa simu nyumba ya mama yaanguka, na baba yetu hapo ashafariki mimi nikiwa form 4. Kwa hiyo hakuwahi kuona maisha baada ya hapo. Natamani leo angekuwa hapa ni at least nambeba tu mwenyewe na gari langu ukizunguka naye ya.
Kuombea na dua.
So kule ilikuwa maisha ni ngumu, msiwaone hawa wakilia wanaokwenda kule, kazi ni nyingi. Lakini kwa sababu ya matatizo Kenya hakuna kazi, ndio unapata watu tulikuwa tuenda kule. So nilifanya miaka 6 nikarudi. Kwa vile nilikuwa yes 6 years.
Miaka 6 zilikuwa mbili kuongeza ukaongeza.
Na nikaongeza nikaongeza mpaka namjengea mama, nikajengea ndugu zangu, ushaona, yani nikaeka mambo yakawa sawa. Na hapo nikienda tayari nishaolewa. Mume wangu huyo hapa Athman Said Khamis. Nilikuwa nimeolewa na hata tayari nilikuwa na mtoto mmoja ambao ni Razia, sasa ni daktari. Alhamdulillah. Kwa hiyo maisha kule ni kujituma. Ya, na
Umeacha hapo umeshajengea wazazi wako nyumba, familia yako.
naam.
Ulirudi vipi? Na uliporudi ulirudi ukaanza biashara ama ilikuwaje?
Nilivyorudi kwa vile mimi nilikuwa tayari na kisomo, ninasoma na degree yangu. Kwenda kule watu wameenda pia na degree zao kwa sababu hakuna kazi nyumbani, na Bachelor of Business in Administration.
Ulikuwa na degree gani?
So nilivyoenda kule ilikuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira. So wakati wa kurudi nimerudi nikakaa nikafikiria naweza kufanya nini, nikaona nina lugha pia. Umeona HR pia ninafanya, human resources nasoma. So nikafungua sehemu yangu pia. Ikawa pia na mimi nawasaidia wenzangu. Na mimi Kenya nzima mimi ndo nilianza kufanya kuwatolea watu pasipoti bure, kwa sababu wakati wetu sisi tukienda ilikuwa walipa 60,000, pasipoti juu yako, medical, kila kitu wajisimamia. Uende na mshahara ulikuwa ni ule pia mdogo. Lakini nilivyotoka kule nikawa nawaelezea watu huku ni maskini, lakini kazi wanaweza. Na kama mnaweza kuwasaidia mwalipie hivi na hivi wakienda, sio kukatwa, lakini itakuwa ni umemsaidia na aje akufanyie kazi. Wakakubali. Kwa hiyo mimi nashukuru wengi, nimepeleka zaidi ya 40,000
Wasichana ama wanaume wote?
wa wanaume na. Hata juzi ile ya Qatar ambao umemuona kijana wa Metro yule Abubakar kijana wangu wa hapa Changamwe.
Naam. Na hiyo kazi yako ya siasa, manake saa zingine mtu anaweza kuwa akikuona, unaweza enda mahali mtu hajui kama wewe ndio uitwa nini Zamzam, wewe wajitambulisha vipi ukiwa na watu ambao hawakujui?
Naam. Wajua pengine kama sehemu nyingine nje, lakini Mombasa hakuna mahali nitakwenda watu wasinijue. Nikija tu hivi, Mombasa fahari yangu, Mama Zamzam, wanajua kwa sababu wengi wamenijua na ile utambulisho wangu wa Mombasa fahari yangu ilivuma sana na mpaka sasa yavuma. Kwa hiyo nikienda hata nikitembea barabarani mpaka watoto wadogo, Mama Zamzam, Mama Zamzam, hata nitaka kujificha kwa kigari kidogo bado watanijua tu. Kwa hiyo mimi nafurahi, natambulika.
Siasa zilianzaje?
So hawa ile kusaidia jamii hapa na pale ndo wazee walinifuata. Wakaniambia, Mama Zamzam, huwezi kufanya mkono wako peke yake, utachoka. Nikamwambia mimi kazi ya Mungu siwezi kuchoka kwa sababu ile ninapata kidogo na mimi natoa. Wakasema hapana, manake watu watakuwa ni wengi, hautaweza, tunaomba sasa uingie kwenye hichi kiti cha kina mama. Kuna amana zao kule, hawa ukiwapatia, ukiwafikia, itakuwa serikali wamekusaidia na wewe pia umeongeza mkono wako. So nikafikiria, nikaja nikamuuliza mume wangu. Akaniambia na dini yako na hii siasa utaweza kweli? Naambia ndo sijui, ndo maana sasa tuja tushauriana. Hao wazee nilikuwa nikiwaregesha, mwisho wakanituma wakaniambia kaongee na mzee kisha uje utuelezee. Ikabidi nimbebe mwenyewe siku. Alikuwa pia na ofisi yake pia anayo pia yeye yuwapeleka. Vijana wengi sana pia amewasafirisha. So tukakaa na wazee wakamrai, akasema mke wangu atakuwa safe. Akamwambia atakuwa sawa, sisi tuchukua hao majukumu, lakini sisi tunamweka mbele na dua. Basi hapo ndo nikaambiwa nisimame kiti cha women rep. Nilianza anza mwaka wa it was 2016, 2014 mwisho mwisho pale, nafikiri ilikuwa Disemba. So nikaingia hiyo 2015 kidogo nazunguka ground kidogo kidogo. 2017 ilivyofika haikuwa riziki. Kwa hiyo nikapigwa ngwala lakini si mshindani, lakini nikakubali, nikaendelea na shughuli zangu.
Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Kisha nikarudi tena, manake wajua watu washakuzoea, mama uko wapi, hata huwezi kukaa pia mahali ukapumzika. Na kuonyesha kuwa nilipendwa na vijana sana. Wakati wa corona kazi zilifungwa, nafikiri mwajua hata ndege zote zilisimamishwa. Alafu hapo ilipata kuwa nimeinvest pesa zangu zimeenda kule karibu milioni 60, hazikuweza kurudi mpaka leo, sababu yule ambaye alikuwa anafaa nitumie mapeni naye alipatikana na hiyo corona naye. Waona Mwenyezi Mungu anavyokufanya. So ikawa nimerudi chini sana, nililia sana. Nikasema hata sasa siasa pia sitaki, maanake nilikuwa nimezoea kujisimamia. Wale vijana wakanambia, mama huachi siasa. Vijana wa Mombasa hawa walikuwa wakichanga mapeni yao, walinitolea hata kama ni 200, 500, ile ilikuwa kutoa jasho mpaka mtu akupe, ile kwake ni dhahabu, ushaona. Kwa hiyo mimi walinisaidia sana, alafu nikapata na kina mama wakanipenda. Nilipokuja election sikuamini kura ambazo nilizipata. Na hapa kwa election mimi nataka nimshukuru sana Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ilikuwa wakati wa mwisho, bado siku 3 tuingie election, sina kitu, nalia, sijui nitaanzia wapi. Hiyo simu moja nilopata tu kutoka kwa baba, nikamwambia baba, mimi sina kitu. Akasema njoo Nairobi.
Huyo kaenda.
Nikienda ya kwanza kanipa milioni ngapi? 3. Yaani nilikuwa naziona naona kama ndoto. Wajua watu waweza kuwa msema mtu vibaya, alafu wewe waje kukuonyesha wema paka wajiuliza hao ambao umsema kule nje, mzee ule mzee ana roho kubwa. Akanipa milioni 3, akanambia tena katumie ukiwa bado hauko sawa. Hata sijakunywa kapula maji kuingia vizuri. Napigiwa simu, angalia email tumekutumia, kuna kesi kotini. Ya nini? Mwenzako amepetition. Toka nzaliwa sijaenda makoti haya, mimi naanzaje binti Sheikh kwenda makotini haya? Sijawahi mimi, ndo mwanzo. Nikasema mimi na Mungu. Na wakati huo sasa wafanya ile visual ile. Sasa siku ya kuamua kesi, wewe hauna ushahidi, mwenzako ana ushahidi huu. Wewe umeclaim hivi lakini hauna ushahidi, mwenzako ametoa ushahidi wake. Hivyo ndo vile nilishinda hiyo ya nomination. So ndo tukaja sasa tunangoja election, sio? Baba akija, sijua huyu mama nituma tena watu wengine kule. Wameenda kupetition sasa kwa baba. Sisi hatumtaki, baba ndio court.
Baba ndo koti.
Sisi hatutaki huyu mama Zamzam, tunataka huyu mama yetu.
Kuna kampeni ni tofauti mwanamume akiwa ndo mwanasiasa na mwanamke akiwa mwanasiasa. Au kuna tofauti ukifanya kampeni?
Mariam, nilikuwa nasukumwa naangushwa huko na mabuibui yangu, nasema binti Sheikh, huko nakufuata nini, huko natafuta nini? Lakini sasa vijana wale walivyokuja wakarealize na huwa napangiwa. Sasa vijana nao pia walitoka, ikawa nikifungiwa kuingia kwa stage wananibeba wameniweka pale juu.
Inakuwaje?
Yani unakuwa na taharuki, una hata raha, ushaona. Yani ikifika mkutano mkubwa tayari ushamaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kina mama wanafanyiwa katika siasa. Utatukanwa matusi ambayo hata hujui. Hata juzi nimeingia, kuna wengine wamesema au mama ashaingia ashaanza kula miraa, hata sijui ule mzizi wa miraa uko vipi, hata sijui ya testi vipi. Nimeamua yaje hayo matusi. Unajua wakati mwingine Mariam, ukiona wewe wapurwa mawe sana, jua wewe ni dhahabu, na dhahabu mpaka ing'are lazima ipashwe moto. Sasa mimi nakaa nikafikiria nikasema, mbona tulikuwa kama wanawake 30, mbona mimi tu ndo nipigiwa vita kila wakati toka sijaingia mpaka naingia. Nikasema basi mimi kuna kitu kikubwa kwangu na sitowajibu. Watatukana, mimi nitaendelea na maendeleo. Na ndio mambo.
Umezungumza kuhusu maendeleo na kutukana.
Ngoja kwanza nikupe nini, msiseme mama Zamzam ni mchoyo. Karibu dadangu, karibu.
Shukran.
Wasema wameenda mchukulia kwa sababu alikuwa ya.
Ha.
Cheers.
Cheers. Karibu.
Tamu.
Maembe haya ya nyumbani haya. Na kila siku mimi husema, waona rasilimali zetu ziko kwenye mashamba yetu, ziko kwenye ardhi zetu. Kwa hiyo mimi nikiangalia maembe saa zingine yatoka India na tuna miti ya maembe hapo, wewe ni uma sana. Na ndio maana mimi napanga na kina mama ambao wako kule mashambani, tawaletea mashini ya kutengeza juisi na kila kitu, niwawekee, niwaletee watu wa KEBS waangalie, tufanye packaging yetu vizuri hizi supermarket.
Hakuna kuuza vitu kutoka sijui India, sijui China, wapi Nairobi. Maembe yetu ya hapa, juisi zetu za hapa tutauza hapa. Kachiri zetu za hapa tutauza hapa. Tunataka tukule locally made products zetu za hapa nyumbani. Waonaje?
Hiyo iko poa, maendeleo safi kabisa. Lakini kuna mtu ambaye alizungumza katika TikTok. Kuna mmoja alisema wanasiasa wa Mombasa wana tabia ile, unaita mtu, wanaita vijana mahali, wanawapatia matenti ama wanapatia vyombo, baada ya mwezi visharibika. Hawapatii, yani hawapatii mradi ambao unaweza wasaidia baada ya miaka 5.
Umeniambia wataka tents, wataka viti, wataka masufuria, wataka kwa sababu wataka kufanya outside catering. Wataka kuwa utakodisha tents zako, utakodisha viti vyako mkipata kitu. Sasa ukishapewa we tafuta kazi. Kuna mtandao, advertise. Mimi nataka niwaambie vijana wa Mombasa, advertise, tumia mtandao vizuri. Ikiwa kuna we Mariam waweza kuanza mabuibui yako ukawa weka kwenye mtandao, na mimi nikakupigia simu nataka ile buibui leupe, nataka, si utakuwa wauza. Kwa hiyo na wao pia wajue kujiadvertise. Na mimi nawafunza sana. Hata kina mama kule twenda Mwakirunge tununua mbuzi zetu. Kuna kikundi cha kina mama wataka mbuzi. Kwa hiyo tununua mbuzi zetu kama mbuzi zetu 50, kikundi kina mama 300, zile mbuzi zetu tununua beberu wawili, hao wengine wa kike. Mbuzi akijifungua wagawana, wagawana. Lakini sasa tufanya mradi mkubwa, kisha ule mradi wao itakuwa mbuzi zao sasa nyama zikichinjwa tuingiza kwenye mabucha yetu nini, itakuwa nawachukulia tenda huku za kusupply. Wako mbele, wako mbele.
Wako mbele.
Mimi Mariam nashukuru Mungu nimelelewa bara. Na bara nikuwekee hii stool usije ukahangaika na nani juisi yako eh?
Shukran.
Ehe. Hapa.
Shukrani.
Ushaona? So bara, mimi nimelelewa bara na nimeona vitu vingi sana, miradi mingi watu wanafanya. Kina mama, vijana wameingia entrepreneurship. Hata tu hapa kwa veranda yangu pale nje, wajua mimi naweza kuweka pale mboga ambazo nitakula mwaka mzima, kwa sababu kuna artificial farming ambao mtu utafanya na hii yote mimi nataka ngafu ikija, nyinyi mtakuwa mna cover, muangalie tunafanya kitu gani. Lazima tufanye change kubwa sana kwa wanawake na vijana ndani ya Mombasa. Kwa hiyo mambo mengi sana, na ukiangalia pia kule wana shida ya maji hasa Mombasa. Kwa hiyo na maskuli yetu pia kwa sababu ya magonjwa na nini, nimeamua kama mama county kila public school nitakuwa napeleka tanki ya maji na nahakikisha maji masafi yanaingia na kuna dawa ya kuosha maji, iwe watoto wanatumia maji masafi shuleni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nawapangia. Bodaboda wamekuwa na shida, wakienda wakichukua sijui huko katika macredit unapata baiskeli pikipiki ya kununua 90,000 wanakuja wanalipa 200,000. Ushaona? Kwa hiyo ni vitu tumewapangia mradi wapate pikipiki zao pia zingine waanzie pale wakinunua wakiongezea wakiongezea.
Inakuwaje rahisi kubalance? Maanake wanasema mwanamke nyumbani we ni mke, lakini tukikuona pale nje tunakuona wewe ni kiongozi.
Naam.
Unaenda unahangaika kampeni, unamaliza, ukirudi nyumbani unchoka utatu kabisa, lakini lazima uingie jikoni.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya nyayo za kina mama, kwa sababu sisi tuna multitask.
Inakuwaje rahisi?
Kwanza twende tukapike. Na chakula, chakula manake, leo twende tukapike. Wajua mmekuja kama napika, sije vitu vyangu vikateketea huku na nyinyi huku mwataka kula.
Kwa hivyo wapika.
Shaima, napika hapa.
Unajua watu wengine wakikuona sema huyu ana afanye mwenyewe ama
Mimi napika vizuri sana.
mpishi hodari.
Huu mtoto wangu wa pili Shaima, yule mwingine pale
Waalaikum salam.
huyo Razia.
Huyu ndio first born.
Razia huyu ndo first born. Razia ni daktari, amesomea pale JKUAT, na huyu yuko ni form 2 sasa, yuko form 2.
Naam. Kwa hivyo leo wapika nini?
Napika chapati na mchuzi wa kuku. Karibuni sasa tule sote jamani. Karibuni tule sote. Hapa ndo nyumbani. Razia, niangalie leo mchuzi kidogo. Mimi sona kama hivi sasa niko nyumbani. Napikia familia yangu. Wewe unajua kufunga tabaki wewe? Ngoja nikuonyeshe tabaki ya mama yangu alinifunza. Acha tabaki ya siku hizi ya kisichana sichana, mkifunga haitoki.
Yetu ya chef chef.
Wajua sisi twasema chapati ukipika Mpaka lazima uitoe kama mahandkerchief ya maswahaba. He, ish hadha wauliza. Hii nini? Umeona tabaki? Tabaki waifunga hivi. Hii sasa nikija kuichoma mashallah. Unaona hao dada zako wafunga tabaki la kizungu. Mimi sifungi la kizungu. Kila siku nawaambia tabaki langu la Kiswahili. Leo umepata nashinda sana.
Wanaume wengi wapenda chapati.
Leo umepata nashinda nyumbani mwenyewe na mkaangia mnkuja na makamera yenu. Haya tupikeni. Tupikeni tule. Hapa kwa mama account. Msijali.
Mimi nitafanya hiki kidogo hivi.
Hicho unkuwa kama vile mtoto wangu mdogo. Ona vile nakata. Ukata hivi kisha waitoa hivi na huku wavuta. Ushaona? Wavuta, wavuta, wavuta. Basi chapati ikitoka hapa itatoka chapati laini kisha ina kurasa. Ushaona vile na ninio? Mwanaume jiko ataka huku, mwanamke jiko, mwanaume ntumbo. Siasa ataka moyo. Mimi na multitask, nikitoka kule naja nyumbani, manake baba yenu naye hapikiwi na msichana wa kazi. Yes, hawa dada zenu huyu wa yuko huyu akiwa mimi women rep nikija napika nini namzuia?
Hata ukiwa women rep.
Wajua ukimpikia mume wako pia wapata radhi kwa Mwenyezi Mungu. Ushaelewa? Siwezi kuacha mimi akhera yangu bana. Hata kwa naingia siasa napika mwenyewe, wageni wangu wakija nawapikia mwenyewe. Mume hataki makelele. Mume ataka angalia tumbo yake, angalia nguo yake na mapenzi yake. Utakuwa unshinda kwenye ndoa. Kuna vitu vingi ambavyo nimefanya tu kwa huu muda mchache. Nimetembelea wajane, nikaangalia hali zao, nikawapa pia mtaji wa kufanya. Nimeenda katika nyumba za mayatima, watoto wa mayatima wale, kawa naangalia hali zao, chakula, watakula namna gani, sabuni na nini. Hivyo ni vitu tu nimefanya katika huu muda mchache. Mpaka watu waniuliza, Mama Zamzam, kwani wewe endelea na campaign? Naambia mimi ndio niko sasa, nimepewa kazi nifanye kazi. Sikupewa kazi pengine nikalale mahali. Kaulizwa, Mama Zamzam, kwani watu tumia pesa gani mshahara wako? Nasema kile chako kizuri kikitoa ndio Mwenyezi Mungu akupa baraka zaidi.
Mombasa County huwa ni county ambayo inajulikana ni watu wafuasi wa ODM. Na UDA wamepata baadhi ya viti katika nini county ya Mombasa. Inakuwaje? Je, UDA watakuja ipikwe ODM Mombasa?
Hapa ODM haipikwi hapa. Hii ground hii ni ya baba, sikwambie mtu. Wakwenda kula wende vakale tu, lakini sisi njaa yetu tunzoea toka na hapo. Baba kila akienda apigwa chenga la macho, kila akipita apigwa changa la macho, lakini tuko hatuko. Wafuasi wa baba bado wako, bado wamwangalia. Tufanye kazi pamoja, tumekubali ni rais, tunamheshimu, na deputy president pia apunguze jazba, kurusharusha ile na indicate ni mbaya. Huko Sakaja pia ni mtoto wa nyumbani alipita, nafaa apewe heshima yake, kila mtu apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali tu waje taratibu kwa wananchi, wanalia sana.
Ya mwisho tukimalizia, ni kitu gani ambacho unapenda kufanya?
Naam.
Kuimba, maanake ninakuona TikTok. Nakuona TikTok. Unapenda kuimba zile ngoma gani?
Na
Ni bongo ama ni gani?
Bongo. Bongo wajua mzee alikuwa akinunulia hizo CD sana hapa nyumbani, kidogo tusikiza tu. Lakini mimi napenda dini sana, napenda nikiwa kama hivi utapata nimekusanya watoto wangu, napenda kufanya visomo sana. Napenda sana nikikaa na wao nione wamekaa uso wa bashasha, furaha yangu sana. Sipendi meza ya juu, hata huwa saa zingine sina habari nayo, lakini inao meza ya chini, hao wanaokaa kwa mkeka, hao ndo marafiki zangu. Naam.
Na shukran sana.
Asante.